يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ جَاهِدِ الْكُفَّارَ وَالْمُنَافِقِينَ وَاغْلُظْ عَلَيْهِمْ ۚ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ ۖ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ.
Ewe nabii, pambana na makafiri na wanafiki na wakazanie. Na makazi yao ni Jahannam, na huo ndio mwisho mbaya.
يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ مَا قَالُوا وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ وَهَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ ۚ فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ ۖ وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ ۚ وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ.
Wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hawakusema, nao wamekwisha sema neno la ukafiri, na wakakufuru baada ya kusilimu kwao, na wakajihimu kufanya ambayo hawakuweza kuyafikia, na hawakuchukia ila kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatajirisha kutokana na fadhila zake. Wakitubu itakuwa kheri kwao, na wakigeuka Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu chungu duniani na akhera. Na wala hawana katika ardhi mlinzi wala wa kuwanusuru.
وَمِنْهُم مَّنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِن فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ.
Na miongoni mwao wapo waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwa kusema, akitupa katika fadhila yake hapana shaka tutatoa sadaka na tutakuwa katika watendao mema.
فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُم مُّعْرِضُونَ.
Alipowapa katika fadhila yake wakaifanyia ubakhili na wakageuka na huku wakipuuza.
فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ.
Basi akawalipa unafiki kutia nyoyoni mwao mpaka siku watakapokutana naye, kwa sababu ya kuwa walimkhalifu Mwenyezi Mungu katika yale waliyomwahidi, na kwa sababu ya kusema kwao uongo.
أَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ وَأَنَّ اللَّهَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ.
Je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na minongono yao, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua sana ya ghaibu?
الَّذِينَ يَلْمِزُونَ الْمُطَّوِّعِينَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فِي الصَّدَقَاتِ وَالَّذِينَ لَا يَجِدُونَ إِلَّا جُهْدَهُمْ فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ سَخِرَ اللَّهُ مِنْهُمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Wale wanaowabeua waumini wanaotoa sadaka nyingi na wasionacho cha kutoa ila kadri ya juhudi yao, basi hawakejeli. Mwenyezi Mungu atawakejeli wao, nao watapata adhabu chungu.
اسْتَغْفِرْ لَهُمْ أَوْ لَا تَسْتَغْفِرْ لَهُمْ إِن تَسْتَغْفِرْ لَهُمْ 70 مَرَّةً فَلَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ.
Waombee msamaha au siwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Hayo ni kwa sababu ya kuwa wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe nabii, shikamana na juhudi ya kuwazuia makafiri na ukafiri wao, na wanafiki na unafiki wao, na wakazanie katika juhudi yako. Makazi yao hawa aliyoahidi Mwenyezi Mungu huko akhera ni Jahannam, na uovu ulioje mwisho huo. Hawa wanafiki wanaapa mbele yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema jambo baya katika hayo ulioambiwa. Nao ni waongo katika kukataa kwao. Wanaapa kiapo cha uongo, na wao hakika wamesema neno la kufuru. Na ukafiri wao sasa umebainika baada ya kuwa kwanza umefichika. Na hapana sababu yoyote ya kukuchukia ila ni kiburi kwa neema walizopewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa kule kupewa ngawira walizoshirikiana na Waislamu. Wakirejea kwa Mwenyezi Mungu wakaacha unafiki wao na wakajuta kwa walioyatenda, toba yao itakubaliwa na hivyo itakuwa kheri kwao. Wakiitupa imani, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu duniani kwa namna mbalimbali za balaa, na kesho akhera atawatia katika moto wa Jahannam, wala hawatapata katika ardhi wa kuwapigania au wa kuwaombea au wa kuwanusuru. Katika wanafiki wapo ambao humwapia na kumwahidi Mwenyezi Mungu kuwa akiwapa mali na akawatajirisha kwa fadhila yake, basi watatoa sadaka na watakuwa wenye vitendo vyema. Mwenyezi Mungu akiwaitikia na akawapa kwa fadhila yake, wanafanya ubakhili, hawatoi kitu, wala hawatimizi ahadi na huiacha kheri wakiipuuza na wakimpuuza Mwenyezi Mungu. Matokeo ya ubakhili wao ni kujaa unafiki katika nyoyo zao mpaka watakapokufa na wakakutana na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuvunja ahadi zao na uongo wao katika viapo vyao. Vipi wanajitia ujinga na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua vyema? Hapana chochote wanachodhamiria kisirisiri katika kuvunja ahadi kinachofichikana kwake, wala wanachokinong'ona kwa uficho katika kuitia kombo dini na kuwapangia njama Waislamu. Naye aliyetukuka shani yake ni mjuzi mno, hapitikiwi na kitu chochote. Na katika ila zao hawa wanafiki pamoja na ubakhili wao ni kuwa wao huwakejeli waumini wenye nafasi kwa vile kusabilia mali yao kwa wanaohitajia, na huwafanyia maskhara wale wenye nafasi ndogo wanaotoa sadaka juu ya kuwa wenyewe walichonacho ni kidogo. Mwenyezi Mungu keshawalipa kwa hizo kejeli zao kwa kuwakashifu, wakatambulikana fedheha zao, wakawa wao ndiyo kichekesho cha watu wote, na kesho akhera adhabu yao itakuwa kali. Haitofaa kitu kuwaitikia baadhi yao na ukawaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu ewe nabii. Ukiwaombea msamaha au ukitowaombea, hata ukiwaombea mara ngapi, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Kwa sababu kwa hawa hapana matarajio ya msamaha wala maghfira maadamu wanaendelea ukafiri wao. Na watu hawa wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wanaokwenda kinyume naye wakamuasi.
Na wakenda kinyume na kumuasi mtume wake na wakaiasi sharia yake na